Pendo Gondwe ni meneja wa Public Relations pamoja na Communications wa Kituo cha Uwekezaji Tanzania. Katika maonyesho haya mwaka huu yenye kauli mbiu kwamba Tanzania ni mahali sahihi kwa biashara na uwekezaji. TIC tumefurahi sana kuweza kushiriki, kwani tumeweza kupata nafasi ya kuweza kutoa elimu na kuweza kukutana na wananchi mbalimbali pamoja na wawekezaji na viongozi ambao wamekuwa wakiwa na kiu ya kuweza kupata taarifa kuhusiana na masuala mazima yanayohusiana na uwekezaji. Kwa hiyo tuko hapa kwa ajili ya kueleza fursa mbalimbali ambazo kama nchi tunazihamasisha. Tuna fursa mbalimbali za uwekezaji kwenye viwanda, kilimo. Tanzania kama mnavyofahamu ina ardhi zaidi ya hekta 44 million hectares, lakini chini ya asilimia 20 zimeweza kutumika kwa ajili ya kilimo cha biashara kubwa, commercial farming. Kwa hiyo tuna encourage Watanzania zaidi waweze kuja kuwekeza kwenye eneo la kilimo, lakini pia na wageni ambao wana interest ya kuja kuwekeza ambao wameshiriki katika maonyesho haya ya Sabasaba. Sekta nyingine ambayo tunaipromote, tunafahamu kuhusiana na Royal Tour. Mheshimiwa Rais amekuwa mstari wa mbele kupromote sekta ya tourism, na sisi kama TIC tunaona kwamba ni wakati mwafaka kuhakikisha kwamba tunatekeleza zile juhudi zote ambazo zimefanya katika kupromote Royal Tour. Kwa hiyo tunajitahidi sana kuielezea sekta ya utalii na kuhakikisha kwamba tunawakaribisha wawekezaji wengi zaidi kuja kuwekeza katika maeneo mbalimbali kwenye sekta ya utalii. Sekta nyingine ambayo tunaipromote ni sekta ya elimu. Tunafahamu kwamba viwanda vitakapojengwa, kuna kongani mbalimbali za viwanda ambazo zitajengwa. Kwa hiyo tunafahamu watahitaji Watanzania wenye uwezo wa kwenda kufanya kazi kwenye hivyo viwanda pamoja na hayo makampuni. Kwa hiyo tunaona kwamba kuna umuhimu sana, na hata pia miongozo yetu mbalimbali na tutaka tuhakikishe kwamba tuna promote sekta ya elimu. Lakini pia kuna sekta nyingi ambazo tunatangaza hizo fursa kwa Watanzania ambao wanatembelea katika mabanda hayo. Kwa hiyo tunaomba Watanzania waweze kufika ili waweze kupata taarifa mbalimbali kuhusiana na sekta ambazo tunazipromote, lakini pia kuhusiana na taratibu mbalimbali za kuweza kupata cheti cha uwekezaji, jinsi ya kujisajili na kituo cha uwekezaji. Kama mnavyofahamu kwamba TIC inatoa huduma chini ya mahala pamoja, na mpaka sasa hivi kuna taasisi zaidi ya 12 ambazo ziko ndani ya TIC ikiwemo BRELA, TRA, NIDA, OSHA, TBS, Immigration, idara ya kazi, watu wa kutoka Wizara ya Ardhi, TANESCO, na wote hawa wanatoa huduma chini ya mahala pamoja ili kuhakikisha kwamba mwekezaji anaondokana na changamoto za urasimu na ucheleweshaji iwapo atapita kila ofisi, atatembelea kila ofisi. Kwa hiyo tumeweza kuwahudumia Watanzania wengi. Kwa siku ya jana tu tumepokea zaidi ya wageni 200 siku ya Sabasaba, na kwa kweli wengine ni investors ambao tunaona kwamba ni serious investors, na kuna ambao wametuachia barua kabisa, especially wale wawekezaji ambao wamekuja wako kwenye maonyesho haya ambao tumeshaziwasilisha ofisini kwa ajili ya kufanyiwa kazi. Kwa hiyo tunaona kwamba mwitikio ni mkubwa na Watanzania wengi wanapenda kuwa wawekezaji, wanapenda kufahamu taratibu na ni jinsi gani wanaweza kupata huduma mbalimbali kutoka kwetu. Maeneo ni mengi kwa kweli ambao wawekezaji wameonyesha interest. Kuna wawekezaji ambao wamekuja wanataka kuanzisha wanataka kufanya uwekezaji kwenye kilimo. Wawekezaji wengine wanataka kuja kufungua viwanda. Kuna ambao wana interest ya kuanzisha viwanda kwa ajili ya kuteketeza takataka hatarishi.
Ambao ni eneo muhimu sana kwa ajili ya kulinda mazingira yetu.